Alafu sema sasa unyumbu sasa wengine pia unakuja wanasema kwamba akivuka mto anaweza akarudi tena pale pale na mamba akamchukua.
Na unyumbu unachangia.
Yeah. Lakini of course ni mpango maalum kwa sababu katika hali ya kawaida mamba angempata wapi nyumbu? Lazima uje kwenye eneo lake, kama unavyoona buibui na ule utando ambao anauweka. Umeona buibui kama buibui, kuanza kumfukuza mdudu mwingine ni shughuli kubwa sana. Kwa hiyo yule anakuja pale mwenyewe. Yes.
Kwa hiyo unyumbu unachangia.
Hata ni mpango. Ndio ecosystem.
Sema bwana, yani uumbaji una sanaa kubwa sana.
Na ukiwa porini ndio unauthamini zaidi. Yes.
Basi nani soma magazeti hapa?
Na bado hii ni kwa mwanzo tu.
Atakoma dada yako sasa.
Peace kama peace. Mwambie nimemsurprise.
Sisi kama sisi.
Hujatulia.
Nasikia vigogo walioenda kutalii huko Beki Azikabi.
Yaani nimefanya kila ninachoweza kufanya.
Where Caesar?
Barbara amekaa vizuri, ameenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
I did, by the way.
Na tunarudi nikamwambia, are you okay? Akaniambia I am okay.
Kuona kubali ni kwa jitihada zake.
Of course not.
Nimemconnect na watu wazito, nikamwambia mpeni business.
Hapo amna anadandia my business ideas hapo.
Wape business nini?
Nishatoka mwenzio. Ah. Wewe subiri.
Mconnect sana.
Hata picha zako zilikuwa zinaonyesha. Kila picha ulikuwa una smile huko vizuri.
Niko vizuri sana.
Sam tulikumiss.
Ila picha za Jimmy ndio zilikuwa papa shaka. Kila picha anakula. Yaani kila picha anakula.
Hajui kama kuna jela.
Ndo zake.
Gazeti Majira ukurasa wa kwanza ameandika, anasema Majaliwa asema tumchague Magufuli si mlalamishi. Gazeti Majira pia ameandika Lipumba kuwajengea polisi nyumba mpya. Watuhumiwa 58 vurugu kule Pemba wakamatwa. Story iko ukurasa wa 3 gazeti Majira. Lakini pia pana habari siku 9 kampeni za kufa kupona uchaguzi mkuu, kila chama kutumia siku hizo kwa hesabu kali. Magufuli kutoa kaskazini, vyama vyaendelea kuchanja mbuga, majimboni hapatoshi. Hiyo gazeti Majira ukurasa wa kwanza. Pana habari picha hapa, Rais John Magufuli amesema watatu kutoka kulia akikata utepe kushiriki kumkabidhi rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi kushoto nyumba iliyojengwa na serikali iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam. Hafla ilifanyika siku ya jana.
Okay.
Amekabidhiwa nyumba yake Mheshimiwa Mzee Mwinyi ya JK. Yeye amesema mpaka mwezi wa 3 asifanye haraka haraka. Maana mzee alisema bwana afanyeni haraka haraka amie mapema. Sawa, msije mkanilipulia mimi kidogo tunafanya repair.
Na kwa ngazi manake ikianza ya Mzee Mwinyi ni sawa, si ndio?
Nikianza kwa mzee Mwinyi pia ni sawa. Kwa hapa nama hapa.
Hawa wazee walifahamu au ilikuwa surprise?
Nadhani pengine labda kwa ilikuwa ni surprise kwa sababu sheria
Maana hazijaanza kujengwa jana, si ndio?
ndio sheria ilikuwa ni kwa imeanza kuwa implemented mwaka 2005.
Sheria ya
Sheria kwa ajili ya kujenga makazi kwa ajili ya
marais wastaafu.
Wastaafu.
wastaafu. Ilikuwa mwaka 2005. Kwa hiyo kama ilikuwa imeanzia pale kwenda mbele, yani inamaanisha alikuwa anastahili kupata nyumba ilikuwa ni kuanzia JK.
Okay.
So ndio sheria imekuwa enforced ili kuweza kunani.
Maana sheria inatekelezwa kuelekea mbele.
Lakini kwa utaratibu nadhani ulikuwa umeandaliwa pia, ukaangalia na mareso yaliokuwa nyuma, ndo Mzee Mwinyi ujenzi wake ukaanza 2005 au kuwa umekamilika. Kwa hiyo 2018 ukaendelea tena, ndo jana ameenda kukabidhiwa nyumba yake.
Okay.
Ya Mzee Mwinyi ishakamilika.
Ndio amekabidhiwa jana.
Ishakamilika jana ndio kama
Na Sam, kwa ufafanuzi tu, kwa nadhani kwa faida ya walio wengi. Hii inakuwa ni mali binafsi.
Ya kwake.
Yaani kwa maana jina linaandikwa jina lako wewe.
Hii ni ya kwake amekabidhiwa.
Kwa hiyo kiasi kwamba maana yake ni kwamba watoto wanaweza wakarithi nini.
Kwa sababu unajua kuna tofauti ya kwamba hata ukisikia serikali inajenga nyumba za mawaziri, alafu ukakabidhiwa waziri.
Anaishi
Ile maana yake inakuwa ni waziri, ukiondoka akija waziri mwingine, nyumba zinakuwa za
Ukiondoka kwenye nafasi kija waziri mwingine
yes, yeah.
serikali.
Labda tu ufanye nani TikTok. Kuna mmoja viongozi zamani huko sio nchi.
Nchi sio nchi hii.
Venezuela.
Yeye bwana, kwa kweli mimi nyumba ile kule kweli ni ngumu sana. Ile ya kwangu John muitengeneze iwe na hadhi ya hicho choo kinachopaswa. Kwa hiyo karabati nini na nini na nini pale. Alipomaliza muda wake
Lakini nadhani inawezekania hiyo kwamba badala ya kuhamia kwenye nyumba ya serikali
huku sasa. Sababu iwepo, lakini sababu ya kutosha iwepo. Kwa sababu kama kile mtu anasema mimi siwezi kuhamia mkarabati ya huku. So advantage ile pale muda wako ukiisha nyumba yako bado ina hadhi. Unaona ndio advantage ilikuwa. Kwa hiyo kama kuna sababu hapo kupitia nyumba zilikuwa hazitoshi, ilikuwa nyumba za chache za serikali, sio serikali nyumba nyingi. Kwa hiyo angalau inakuwa Sema ndio wengi ikawa tu walikuwa wanalalamika hizi hapa za mawaziri hawahamii, hawaendi. Kwa sababu hujakaa vizuri, usikia kama umetumbuliwa, begi lako umeingia nalo tu nini na kwa hiyo wanasema nyumba nyingi sana ziko wazi.
Sasa hapo ndo mazingira ya mama, wife unamwacha.
Kule kule nyumbani.
Naye anatakiwa understand.
Afu unaenda unakaa kwenye nyumba ya serikali.
Kwanza wake jana amekabidhiwa nyumba, kwa hiyo bakia mzee JK mpaka mwezi wa tatu, tunaamini itakuwa
Peace kama peace.
Tunavyoona kwenye mapicha picha nyumba nzuri zimejengwa modern kabisa, yani za kisasa sana.
ni nyumba nzuri. Yes, na pia eneo lililopo pia ni nzuri. Nyumba iko Masaki. Mzee kule anakula upepo namna hii, mzee Mwinyi iko, mzee JK Kawe. Sio Kawe naongelea Kawe kwa amani, hii Kawe huku.
Upepo unafika yani wa bahari.
Upepo unafika, yani upepo unafikika. Ndio sijajua ambaye Magufuli ambaye itajenga.
Hilo ndo kubwa.
Asije tukaambia bwana labda utaratibu itajenga Chato, labda liwepo eneo maalum huko.
Unachagua, unachaguliwa.
Ndio wanasema sheria inaelekezaje kwamba liwe eneo la huku huku au wakaa jirani jirani, kwa sababu utu uzima pia waweza kutembeleana. Yaani kutoka Kawe kwenda Masaki sio mbali sana. Sababu sasa kusema na mimi bwana, mimi bwana ninavyoona mjengee kwa tu kule Kwimba. Utaratibu sijajua ndio ukoje kama namna gani vipi. Mzee Mkapa tayari. Kwa hiyo tunasubiria hii mwezi wa tatu na zitakazofuata.
Okay.
Gazeti Uhuru kurasa wa kwanza, Dr. Kalemani aagiza umeme usikatwe kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Hii story iko ukurasa wa 6. Natamani labda Jimmy amcheki Kalemani tujue usikatwe au usikatike, maana kwa vitu vitu tofauti hapo. Maana nadhani kuna kukatika kwa umeme alafu kuna kukatwa kwa umeme.
Ukatwa.
Kama gari lilikuwa linarudi nyuma likagonga nguzo, alafu nguzo ikakatika, yani wao ule umeme ukakatika, pale umeme unakuwa umekatwa.
Haraka sana una fix.
Hakuna kulala. Tuepushe lawama.
Yes.
Okay. Dr. Magufuli amkabidhi nyumba Mzee Mwinyi kwa ukurasa wa kwanza tumeshazungumza. Samia ayahakikisha sekta binafsi mazingira mazuri ya kibiashara. Story kwa ukurasa wa pili. Jana sekta binafsi walikuwa na kongamano lao, walikuwa na hafla yao ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka yake mitano katika awamu ya tano alikuwa amefanya kazi, anapomalizia malizia sasa kabla kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo kwenye hafla hii Mheshimiwa Rais aliwakilishwa na Mama Samia Suluhu Hassan katika siku hiyo ya jana.
Haya, mdau ananiambia sheria imepitishwa tangu 1999. Ndio maana alisema Rais Magufuli ilipitishwa kabla hajawa hata rais. Na anasema kwenye swala la surprise ambalo tumekuuliza hapa, anasema haijawa surprise kama Kikwete alikuwa anajua na alishawahi kwenda kwa mujibu wa mahojiano ya jana.
Jana Rais alikuwa kweli alirejesha benda.
Ukiangalia clip ya sawa. Asante sana mdau.
Ndio walichagulia kwa mimi bado nataka ikae maeneo haya, hiyo labda mdau tukusaidia.
Watatuambia kama unachagua eneo au unataka kufika stage nipeni hela yangu.
RC sasa nyumba unayo. Nyumba nzuri nini na nini, ingekuwa unaulizwa wewe sana ngeupe hapana.
Ni gharama zinafahamika.
Gharama za ujenzi sijajua kwamba kuna fixed amount kwamba zisizidi bilioni 1 au zisizidi, yes sijajua hiyo.
Nipeni hela yangu.
Katika hali ya utu uzima namna hii.
Kwa sababu unajua na watu wa kuanzisha unajua ni hawa kina mama. Chukua hela hiyo.
Kwani unalala nje?
Kwa sababu kama kule Msoga kwa mzee Kikwete. Unaweza kusema kama Kikwete baba zetu sisi. Mzee bwana. Alijua umri wenyewe umesogea hapa. Sisi kila mtu hapa saizi.
Na unanuna kabisa, kae nyumbani. Naondoka, narudi kwetu. Unajua tena walipotushika hapo.
Sasa sasa hapa mimi peni langu. Masudi akili zake.
Hayo makaratasi ya kujengea nyumba nitasaini.
Pesa kama pesa ni
RC Kunenge abaini madudu ya kutisha. Hii ni story iko ukurasa wa 5. Alifanya ziara ya kushtukiza katika miradi mikubwa mitatu: ujenzi wa soko la Kisutu na ujenzi wa machinjio kule Vingunguti na ujenzi wa stendi mpya kule Mbezi Luis.
Ndio.
Alipofika kwenye ule mradi wa ujenzi wa soko Kisutu ambao muda wa ukabidhi umeshapita, kwa hiyo wanafanya kazi katika muda wa ziada. Alikuwa akitegemea angefanya kazi masaa 24, lakini amefika pale akakuta wale wajenzi labda wamefanya kazi sana, wako katika hali ya half time kidogo. Ambia vipi sasa, tena asubuhi bwana, uko usiku anatembelea.
Ilikuwa usiku maana.
Kwa hiyo mradi
Na dhumuni ilikuwa ni nini?
Maana ametaarifiwa kwenye makaratasi yale.
Kwamba
Taarifa za ujenzi unaendelea vizuri sana mpaka hapa tulipo. Wanajenga usiku na mchana masaa 24 ili kukamilisha ndani ya wakati wa kusudiwa na serikali. Kuna maneno yao wanayoongea. Sasa ngoja niende. Au watu wamwambia bwana sio kweli. Kwenda ghafla kwa kweli watu wamelala sio masaa 24. Taarifa za makaratasi kule mnada Vingunguti visu vimeshafungwa. At any time machinjio yanaanza kwenda, hamna hata hivyo visu, sijui anavyo nani. Amekwenda Ubungo ndo akuta kule bwana wa China wanapambana usiku na mchana, ujenzi unaendelea. Akashiriki pale, akabeba zege kidogo, akafanya nao kazi dakika chache, kisha wale akawapongeza, au wengine akawashushia lawama zao zinazostahili, bando la kutosha.
imesemwa hiyo kwamba kwingine kote walilala Wachina walikuwa wako macho.
Alisema amekuta wanafanya kazi
Na huku kwingine ni watu gani?
huku sijui mamlaka ya gani huko ya ujenzi na mkandarasi. Labda wanalemewa, kazi zimekuwa nyingi. Sijana hata nyumba ya ujenzi wa Mheshimiwa nani Kikwete.
Tuna nani nyingi bana.
Tuna nini? Ndio maana sema kama mnalemewa subcontractor hizo kazi ili watu ili kazi ziende pia kwa wakati.
Alisema rais.
Kwani hao Wachina ni wa serikalini? Wa kule Mbezi.
Sasa wale sio wa serikali.
Sasa ina maana binafsi.
Binafsi kampuni za. Gazeti Mtanzania ukurasa wa kwanza, watu 58 mbaroni kule Pemba, historia kwa ukurasa wa 3. Gazeti Mtanzania kuna habari, picha, fikra kinifu kwa ajili ya hiyo nyumba. Saa 113 lala salama, wagombea urais.
Ndio nilikuwa nakwambia Cza.
100.
Wameanza kuna nini hours.
Countdown.
Ya hours, yani tumehama kutoka kwenye
Miezi, siku, tuko kwenye masaa sasa.
Sam, basi tuna kwa weledi uliokuwa nao lazima utusaidie, kwa sababu bahati mbaya kisiposemwa na mainstream media, yani kwa maana ya vyombo vya habari hivi rasmi, sijui tuite rasmi kwa maana ya redio, TV na magazeti. Sasa hivi kuna citizen journalism, uandishi ambao yani watu huko kwa huko vitu vinatembea na walaji wanavipata, kwa maana ya watu wanavipata. Kuna tetesi za kinachoendelea Mtwara. Hebu tafuta wasemaji wapate kutuambia, umeona, kwa sababu zinazunguka, yani
Okay. Okay.
Ni taarifa ambazo zinatembea.
kuna clips zinatembea zinazoonyesha kama kuna aina fulani ya uhalifu unaofanyika si mdogo.
Sawa, tutafuta sentence.
Kwa hiyo watatafuta jeshi la polisi
Jeshi la mwisho, sentensi ya mwisho alikuwa amesema bwana, kumbuka alikuwa ameongea na RPC kama sijakosea, ilikuwa kwa maana
Wapi?
wa Mtwara.
huko Mtwara kwamba peace, ama maneno yanaendelea tu ni mastori ya town, na hii tufuatilie baada ya hapo, baada ya sentensi yake hiyo alisema. Lakini pia gazeti Nipashe ameandika
Ukikutana na watu wenye ndugu zao wanasema
sasa, tumesema ile citizen journalism
peace, peace kama peace.
au peace inakuwa pieces, labda tufuatilie ili tupate mamlaka.
Sasa ukile bana hesabu usiwe kama mtu anani bana. Yaani unampigia mtu simu anakwambia hapa shwari. Haya haya haya, kwa hiyo unakata simu.
So unaweza kumuuliza maswali, lakini utayari wake pia kuongea ni tofauti, kwa sababu ndio maana nasema kwenye mainstream zote magazeti mfano na nini
Umuulize maswali. Mfikishe kwenye kona ababaike. Watu wajue kababaika, au sio? Lakini sasa no, mwambie mbona kuna watu wanasema moja
tumbabaishe.
Lengo sio kumbabaisha.
kupata taarifa
Okay.
Yaani ni kuuliza yani kuuliza kwa kina.
ya kweli.
Okay. Gazeti Nipashe ameandika waliokimbia mapigano Msumbiji wakamatwa warudishwa kwao.
Aha.
Hiyo gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza, story inaendelea ukurasa wa 4.
Upande wa Msumbiji maana yake kule.
Kwa hiyo ndio hiyo story kwa ukurasa wa 4. Kwa hiyo tufuatilia kupata uhakika wa confirmation wa taarifa zinazoendelea.
Mtafute msemaji wa jeshi la polisi.
Yuko wapi?
Yupo bwana, si yupo makao makuu?
Sasa sisi tuongea habari ya Mtwara kaka. Ngoja tupate taarifa kwanza za kule on ground, afu msemaji atapiga kwa ujumbe.
Au inawezekana msemaji ndio sahihi kwa sababu itoke kutoka kwenye kitovu, labda kule hawezi kuongea nao kwa Mtwara.
RPC? Amena shauri tuende na RPC kwanza.
Kwa leo tutapata habari.
Itapata. Gazeti Mwananchi ndilo tunamaliza nalo, siku 9 za lala salama. Hivi baki siku 9 8.
9.
Leo tarehe 19.
9 si ndio tunapiga
Leo 19.
Jamani, si mna vidole. Mlikuwa mnapewa nyinyi visoda, mmesahau. Leo ngapi?
19.
19.
Kwa hiyo tuanze leo kesho.
Maana wasiwasi wangu ni kwamba siku ile yenyewe pia inahesabika kwamba yenyewe
Anza leo.
Haya, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Usivuruge. KP.
Siku 9.
Zimebaki.
Sikia. KP.
8.
Tuseme tu Jumatano ijayo.
Yeah.
Ni Jumatano ijayo?
Kuokoa nguvu na muda na kweli.
Achana kuhesabu hesabu vidole.
Yani na visoda.
Ya visoda.
Ndio elimu tumeanza nayo, lakini inaitwa elimu ya msingi.
Sawa, lakini
Afu kutuvalisha shingoni ile ndio sikupenda.
Namaliza hapa, risasi za rindima za daiwa kurindima nyumbani kwa Mbowe. Story iko ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi asubuhi ya leo. Iko nyumba mpya ambayo inajengwa, haijakamilika huko Hai huko. Sasa msemaji wa Chadema na mwenyekiti kule nadhani akawa anaelezea kwamba kulikuwa kuna sintofahamu ilitokea baina ya watu walikuwa na wamekwenda pale kwenye ile nyumba kwa sababu wao ni wa jeshi la polisi wanataka kukagua.
Ujenzi.
Wanataka kukagua ile nyumba. Sasa sijui kama wanakagua ujenzi au wanakagua nyumba kwa maana uhifadhi labda vitu vya namna gani. Kwa hiyo majibizano yalipotokea wakawa wamepiga risasi juu kwa ajili ya kuwatawanya.
Okay.
Lakini maelezo ya DC yanakinzana. Ole Sabaya yanakinzana. Kwa maana ya kwamba anasema kilichokuwa kimetokea ni watu ambao walikuwa wanajibizana wao kwa wao. Kwa maana ya kwamba ilikuwa ni kundi moja la watu ambao walikuwa ni Chadema, walikuwa katika hali wanakwenda kupandisha bendera katika kila sehemu kule Hai. Walipofika kwenye eneo hilo wakasema na hapa msipandishe, wakasema tupandishe kwa sababu hapa ni kwa Mangi. Katika hali ya majibizano ndio sintofahamu ikatokea. Huyo alijeruhiwa wala hakuwa amejeruhiwa kwa risasi, katika hali za kukimbia. Lakini maganda yale risasi yameokotwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sababu nimemtafuta hapa kwa anapokea simu ili aweze kutupa majibu ya uhakika, kwa sababu ndio kamanda wa mwenyekiti wa ulinzi.
Ndio mkuu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya.
Ya singeweza kupata majibu ya uhakika.
Okay.
Baada ya kusema haya, mimi naomba kuwasilisha asubuhi ya leo.
Toki hivyo hivyo KP. Nimeambiwa na nani na Pascal Shelutete wa TANAPA anasema moto almost umezima.
Kilimanjaro, habari nzuri.
Ndio namalizia. Yeah.
Good news there.
Habari nzuri.
Hivyo amkupita kule hata kwa ndege kwa juu hivi kwa mbali.
Tulipita.
Tulipita kwa juu, tulipita kwenda na kurudi, kwa tulipita.
Mlicheki.
Mawingu yalikuwa mengi sana. Mimi nilikuwa niko upande kabisa huko dirishani huko.
Alafu hapo panakuwa na mashimo mengi sana, zile rasta zile za juu, bumps zile.
Bumps.
Mvutano eh?
Bado zipo.
Of course zipo.
Wewe. KP kutoka huko kona nini?
Kuna tulizungumza na mhifadhi wa mbuga ya Serengeti, Fred Shirima ambaye ni afisa utalii hifadhi ya Serengeti, kwa sababu watu wamekuwa wakidhani kwamba uhamaji wa makundi makubwa ya wanyama kwenye mbuga ya Serengeti ni nyumbu peke yake, lakini ukweli ni kwamba ni zaidi ya nyumbu. Huyu hapa.
Uko unajua hiyo?
Hiyo kwa kweli sijui.
Sikiliza.
Ni kwamba migration ya Serengeti ambacho ni kivutio kikubwa hapa hakijumuishi wanyama nyumbu na pundamilia. Wanyama jamii nne zinahama katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Mnyama ambao ni key ni wildebeest ambao idadi yao ni zaidi ya milioni 1.5, na wakifuatiwa na zebra ambao ni pundamilia, nafikiri tumeona jana wengi tu, hao ni zaidi ya 400,000. Lakini pia kuna hawa swala wadogo wanaitwa Thomson gazelle, tunaita Kiswahili swala tomi, na hawa ni zaidi ya nusu milioni, wanaweza half a million gazelle. Utakapokuwa unaendea tembea maeneo mengine utaona idadi kubwa ya hao. Hao pia ni sehemu ya uhamaji wa wanyama Serengeti. Lakini kuna wanyama jamii ya pofu, Kiingereza tunaita eland. Kwa hiyo spishi nne za wanyama zinahama hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kitu kingine ambacho tulipenda mfahamu, japo tumezungumza kwamba wanyama hao wanazunguka katika Serengeti ecosystem, na hii Serengeti ecosystem inajumuisha mbuga ya Masai Mara iliyoko nchi jirani, lakini ukweli ni kwamba wanatumia muda mfupi sana upande huo wa Masai Mara, ambao ni wakati mwingine ni chini hata ya mwezi mmoja wanakuwepo upande wa Masai Mara ambao ni mwezi Oktoba. Na ukiangalia ukubwa wa Masai Mara na upande wa kaskazini ya Serengeti utagundua kwamba si wanyama wote wanaohama wanaweza kuwepo kwa Masai Mara, kwa sababu ni eneo bado ambalo ni dogo. Lakini ni kwamba wanyama wanazaliwa Tanzania. Tumesema ni Southern Plain of Serengeti National Park ambao ni mwezi wa pili na watatu. Kwa hiyo wanakuwa kabisa wako upande wa kusini mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti na kaskazini mwa mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Kwa hiyo wanyama wanazaliwa Tanzania. Birth certificate zinapatikana upande wetu wa Tanzania. Asante.